Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi sasa nimewaletea dua na dawa ya kumtoa jini aina ya ndege. Nimewaletea dua na dawa ya kumtoa jini aina ya ndege kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni vipi tutalifanya hili zoezi la kumtoa jini aina ya ndege? Kwanza kabisa natakiwa utafute mafuta ya mzaituni, mafuta ya tini na mafuta ya miski kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama utapata na mafuta mengine itakuwa ni mujarabu, ila haya mafuta ndiyo yenye ulazima: mafuta ya mzaituni, mafuta ya tini na mafuta ya miski nyekundu na nyeupe, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah, baada ya kupata mafuta yako na utamuandaa mgonjwa wako, kama tunavyotoaga majini wengine. Atachukua udhu, ataelekea kibla, utamfunika kitambaa chekundu na wewe mwenyewe utavaa nyekundu kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa umeweka mafuta mbele na yeye mlengwa wako au mgonjwa wako naye pia yupo mbele, utasoma dua zifuatazo kwa kumpuliza yeye pamoja na hayo mafuta kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama huyo mgonjwa atakuwa yupo mbali, basi uwe somea mafuta alafu umtumie kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dua zenyewe unatakiwa usome Suratul Baqara mara moja, Suratul Yasin mara moja, Suratul Safat mara moja, na utasomea pamoja na hayo mafuta aya za kumuadhibu jini, za kumkhofisha jini, pamoja na aya za kumlaani jini kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwemo na ruqyatul shar'iyya. Insha Allah, kama utapata fursa ya kusoma hizi dua tulizozitaja hapa, kama utakuwa umeishia hapo itakuwa ni sawa, na kama utasomea pia na ruqyatul shar'iyya pia itakuwa ni mujarabu kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hapo, mgonjwa wako umeshampa huduma ya kwanza tayari kumsomea hiyo dua. Sasa anatakiwa atumie hayo mafuta kulamba Au kunywa hayo mafuta kutwa mara tatu. Atatumia kunywa kutwa mara tatu. Pia atakuwa anajipakaza kutwa mara mbili baada ya kutoka kuoga kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hiyo dua unatakiwa uifanye kwa muda wa siku tatu. Utafanya leo, utafanya kesho na kesho kutwa kwa kumsomea. Utamsomea leo, utamsomea kesho na kesho kutwa kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama huyo mgonjwa atakuwa yupo mbali na wewe una uwezo wa kuirudia hii dua kwa mara tatu kwa kila sura tulizozitaja hapo, unaweza ukafanya kwa siku moja, na kama hautoweza utafanya kwa muda wa siku tatu kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba mbingu na ardhi na aliyetushushia kitabu kitukufu kisichokuwa na shaka ndani yake. Insha Allah, wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi